Karibu sana mpendwa rafiki yangu mfuatiliaji wa vipindi vyangu kila siku katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube. Kote kule unaweza ukatembelea kwa kuandika jina Dr. Boaz Mkumbo MD. Mimi nimekuwa mkufunzi wa sayansi ya mapishi na pia mwandishi wa kitabu cha Kitambi cha Wanga na Suluhisho la Magonjwa ya Lishe. Na pia nakuletea kitabu kipya ambacho kinaitwa Sayansi ya Mapishi na Suluhisho la Kitambi cha Wanga na Magonjwa ya Lishe. Kwa hiyo usikose. Siku ya leo tutajifunza kuhusu kitambi cha wanga na changamoto zake. Kuna changamoto za kitambi cha wanga. Si tu kwamba unamiliki kitambi, lakini inaweza kuwa unamiliki pia athari au changamoto zinazotokana na kitambi. Inaweza kuwa una shinikizo la damu, inaweza kuwa una kisukari, inaweza kuwa una upungufu wa nguvu za kiume, inaweza kuwa una polycystic ovarian syndrome au una infertility kwa sababu ya hormonal imbalance, inaweza kuwa una magonjwa ya kila aina. Kwa hiyo leo tutajifunza namna gani imekuwa ni changamoto kukiondoa kitambi cha wanga. Labda niongee kitu kidogo. Kwa nini nasema kitambi cha wanga? Nasema kitambi cha wanga kwa sababu jamii takriban zaidi ya miaka miwili tangu nianze kufundisha Healthy Eating Academy, watu wengi nimekuwa nikiwashauri kupunguza angalau hata kidogo tu uhujumu wa vyakula vya wanga na sukari, na wamekuwa wakionyesha matokeo makubwa sana. Watu wengi walikuwa wakiniambia nimepona kisukari, nimepona shinikizo la damu, nimepata mtoto, nimebeba ujauzito, nguvu za kiume zangu zimerudi. Watu wengi wamekuwa wakinipa shuhuda mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba inaweza kuwa asilimia kubwa ya jamii yetu inalemewa na kitambi cha wanga. Lakini tukienda kibiolojia zaidi, kwa nini nasema kwamba jamii inaweza kuwa inasumbuka na kitambi cha wanga? Ni kwa sababu hii hapa. Katika jamii kuna makundi makuu mawili ya watu. Kundi la kwanza ni jamii ambayo tunaita ni insulin sensitive. Kundi la pili ni insulin resistant group. Kwa hiyo kuna watu ambao wana uwezo wa kustahimili vyakula vya wanga hata kwa kiwango kikubwa, lakini kuna jamii ambayo haistahimili vyakula vya wanga hata kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo huyu mtu ambaye hasistahimili vyakula vya wanga kwa kiwango kikubwa, ukiendelea kumlisha kwa kiwango kikubwa, utajikuta kwamba baada ya muda anaonyesha dalili ya kutostahimili. Kwa hiyo ndio maana sasa kitambi, kisukari, shinikizo la damu, hormonal imbalance, upungufu wa nguvu za kiume, mafuta kwenye ini, zote hizo ni dalili ambazo tunazisema mwili wako umeshindwa kustahimili kutumia vyakula vya wanga na sukari kama chanzo cha nishati ya mwili. Na kwa sababu gani? Kwa sababu umeulisha kiwango kikubwa tofauti na mwili wako unavyohitaji na umeulisha kwa muda mrefu. Kwa hiyo the degree of intolerance to carbohydrate and sugar is time dependent. Kwa hiyo kuna watu ambao wameathirika kwa kiwango kikubwa na kuna watu ambao wameathirika kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo hao ndio tunataka tuwashughulikie kila jamii, kwamba tunachokirithi kutoka kwa wazazi wetu haturithi kitambi, tunarithi insulin resistance gene, tunarithi taarifa za urithi kutoka kwa babu zetu, ambapo sasa wewe mwenyewe you can be insulin resistant, lakini ukiepuka vyakula hivi vya wanga na sukari unaweza unusuru mwili wako kupata kisukari, kupata shinikizo la damu, kupata kansa, kupata magonjwa mbalimbali, kwa sababu umeuepusha mwili wako na vihatarishi. Kwa hiyo tunataka tujifunze kitambi cha wanga na changamoto zake. Ukishindwa kukiondoa kitambi cha wanga, hautaweza kuyatibu magonjwa mengine, kwa sababu kila ugonjwa ambao wa lishe ambao utakumbana nao utaambiwa punguza uzito. Ukiwa na hormonal imbalance, punguza uzito. Nimekuwa na kina mama wengi wananiambia, mimi nimeambiwa na dokta wangu na kilo zangu haziendani na urefu wangu, kwa hiyo natakiwa nipunguze, na nikipunguza homoni zangu zinarudi kwenye normal range, then naweza nika conceive. Dr. Boaz, can you help me? Kwa hiyo nataka tu nikwambie kwamba inaweza kuwa una kisukari, inaweza kuwa una pressure, inaweza kuwa una vidonda vya tumbo, una kila aina ya magonjwa ambayo yamekuwa yakikusumbua yanahusianishwa na lishe. Lakini ushauri wa mwisho, kila mtu, kila daktari atakwambia punguza uzito, punguza uzito, punguza uzito. Chukulia sasa, let assume kwamba una kitambi cha wanga unachokimiliki. Let assume kwamba una kitambi cha wanga ambacho unamiliki. Sasa tuone Namna gani kimekushinda kukiondoa hicho kitambi? Unajinyima, unashindia mdarasini, lakini bado kitambi cha wanga kimekung'ang'ania. Unajitahidi sana unakuwa unashindia ndizi moja na yai moja, lakini kitambi cha wanga bado kimekung'ang'ania. Sasa leo nakwambia usiwaze tena. Hichi ndicho ambacho nataka tujifunze leo. Kwa nini kumekuwa na changamoto kitambi cha wanga kinashindwa kuondoka? Watu wengi watakwambia kwamba unamiliki kitambi kwa sababu wewe ni mlafi, yani unakula kupindukia. Maana yake ni kwamba wewe ukiwa unakula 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 kwa kufuata mwili wako, kwa sababu miili yetu sisi inatushinikiza kula. Kwa hiyo ukila kupindukia, wewe unaambiwa wewe una kitambi kwa sababu wewe ni mlafi. Sawa, hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna mwingine atakwambia kwamba wewe unamiliki kitambi kwa sababu hautumikishi mwili wako, yani haufanyi mazoezi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ndio maana kuna majina ambayo yanatokana na neno la kutofanya mazoezi, ya kutotumikisha mwili. Unaambiwa una nyama uzembe, una nini. Hayo ni maneno ambayo yanatokana na jinsi gani tunawapasivu, tunajengea mtizamo watu wenye vitambi kwamba wao ni walafi, wao ni wavivu wa kutofanya mazoezi, ndio maana wanamiliki kitu kinaitwa nyama uzembe. Kumbe si kweli hata siku moja. Kwa hiyo ukiangalia mwaka 1900 kuna daktari mmoja anaitwa Carl von Noorden alitokea, ambaye alikuwa ni daktari bingwa, ni profesa wa ugonjwa wa kisukari. Akatutengenezea nadharia ambayo inaitwa Energy Balance Model of Obesity. Hii Energy Balance Model of Obesity ilihusu nini? Ilisema kwamba mtu yoyote yule anaweza akanenepa endapo akila kupindukia aina yoyote ile ya chakula. Na kwa nini? Na ili tuweze kumnusuru mtu huyo ambaye anaweza kunenepa kwa kula aina yoyote ya chakula, huyu mtu anatakiwa aangalie, achunge sana kiwango cha kalori. Kalori ni nini? Kalori ni kiwango cha nishati ambacho kinapatikana baada aina fulani ya chakula kuunguzwa katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo sasa, huyu mtu alikuwa anamaanisha nini? Huyu mtu alikuwa anamaanisha kwamba hakuna utofauti kati ya mayai, hakuna utofauti kati ya mandazi, hakuna utofauti kati ya chapati, hakuna utofauti kati ya soda, hakuna utofauti kati ya tunda. Vyakula vyovyote vile vinaweza kukunenepesha endapo ukila kupindukia. Hakuna utofauti kati ya kabeji, hakuna utofauti kati ya mkate. Chakula chochote kile kinaweza kukunenepesha ukizidisha kalori. Kwa hiyo ndio maana utakuta vinywaji mbalimbali vimewekewa lebo ya kalori. Usishangae. Lengo la kuwekewa lebo ya kalori hiyo ni nini? Inawekewa vile kwa sababu tumekuwa perceived, tumejengwa kwamba au tumefundishwa ya kwamba tunatakiwa tuhesabu kiwango cha kalori. Kwa hiyo zaidi ya miaka 40 tumekuwa tukichunga sana kiwango cha kalori. Ndio maana unakuta kwamba anakwambia nimeenda kwa daktari amenipangia chakula changu kina calories 1200. Nitakueleza changamoto ya hii elimu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa, huyu mtu alituambia kwamba hakuna utofauti wa chakula cha protini, hakuna utofauti wa chakula cha wanga, hakuna utofauti wa chakula cha mafuta, hakuna utofauti matunda, hakuna utofauti na mboga za majani. Chochote kile ukizidisha unaweza ukalea kitambi. Nitakueleza nadharia hii ina madhaifu gani huko mbeleni. Mlinganyo huu kwa nini unatutesa? Mlinganyo huu unatutesa kwa sababu kitu kimoja. Kwanza, ili ujue kwamba kumbe sasa endapo mimi nikitengewa chakula nikala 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 kiwango kikubwa, halafu nisipofanya mazoezi, maana yake kile chakula ambacho kimebaki bila kutumika mwilini kinajengeka, kinakuwa mafuta. Hiyo ndo nadharia rahisi tu ambayo watu watakwambia. Mfano, wewe umekula chakula chenye calories labda 500, chenye calories 500, alafu mwili wako ukatumia calories 450 tu, calories 50 zikabaki hazijatumika. Hizi zikirundikwa leo, zikarundikwa na kesho na kesho kutwa mpaka mwaka mmoja, zinakutengenezea kitambi. Hivi ndiyo elimu tuliopewa. Kwa hiyo hakuna utofauti kwamba there is no difference katika micronutrient katika kusababisha kitambi. What matters is the what? Is the calories. Ndio maana sasa vyakula kama mafuta, ambapo ukiunguza gramu moja ya vyakula vya mafuta unapata calories 9, ambapo ukiunguza gramu moja ya vyakula vya wanga na protini unapata calories 4.
Kwa sababu vyakula vya mafuta vinakuwa na calories zaidi ya mara mbili ukilinganisha na protini na ukilinganisha na wanga, basi watu wakasema kwamba kwa sababu vinatuzalishia calories nyingi mwilini, oh, hivi vitatuletea calories intoxication. Kwa hiyo tukaambiwa hivi vinanenepesha. Ni kwa sababu ya elimu ya Bwana Carl von Noorden ambaye alitupa nadharia ambayo inaitwa Energy Balance Model of Obesity. Sasa kimahesabu maana yake ni nini? Ili uweze kujua kiwango tunaposema calories ambazo unakula, maana yake ni kile chakula unachokula. Lakini calories ambazo zinatumika mwilini mwako, ili ujue kwamba kiwango gani cha calories mimi mwili wangu unatumia, unatakiwa ufanye hesabu ifuatayo. Unatakiwa uchukue kiwango cha nishati kinachotumika kuendesha matendo yasiyo ya hiari kujumlisha na kiwango cha nishati kinachotumika kuendesha matendo ya hiari. Matendo yasiyo hiari ni yapi? Matendo yasiyo hiari ni kama upumuaji, umeng'enyaji wa chakula, utengenezaji wa vitamin, utengenezaji wa viinilishe mbalimbali katika mwili wa binadamu, utengenezaji wa seli mpya. Zote hizo kwa pamoja, kuendesha mapigo ya moyo, yote kwa pamoja ni matendo yasiyo ya hiari. Lakini matendo ya hiari ni yapi? Matendo kama kukimbia, kutembea, kuogelea, mfano mimi nachezesha mikono hivi. Kwa hiyo ni kila aina fulani ya chakula, nikitaka kujua kwamba kiwango gani kimetumika kufanya kazi mwilini, natakiwa nichukue kiwango cha nishati iliyotumika kuendesha matendo ya hiari nijumlishe na kiwango cha nishati kilichotumika kuendesha matendo yasiyo ya hiari. Kwa mantiki hiyo sasa, nikichukua jumla ya matendo ya nishati hiyo ambayo tunaita BMR, basal metabolic rate. Basal metabolic rate ni kiwango cha nishati kilichotumika kuendesha matendo yasiyo ya hiari. Matendo ambayo yanaendelea automatic, huwezi ukayazuia au huna mamlaka nayo. Mapigo ya moyo, msukumo wa damu unaoendelea mwilini mwako. Matendo mengine yasiyo ya hiari ni umeng'enyaji wa chakula unaoendelea mwilini mwako, automated system hizo. Kwa hiyo basi, basal metabolic rate huwa inategemea vitu vifuatavyo. Inategemea umri wa mtu, inategemea uzito wa mtu, inategemea jinsia ya mtu, inategemea vinasaba vya mtu. Kwa hiyo basal metabolic ya mtu haifanani. Mfano, basal metabolic rate ya kwangu haifanani na James, haifanani na Mariamu. Basal metabolic rate ya mimi ambaye naishi Dar es Salaam haifanani na mtu ambaye anaishi Iringa, haifanani na mtu ambaye anaishi Arusha. Basal metabolic rate inatofautiana kulingana na hizo factors. Kwa hiyo hiyo ni dependent variables, yani ni tarakimu inayobadilika kulingana na umri, kulingana na mazingira, kulingana na jinsia, kulingana na uzito wa mtu, kulingana na vinasaba vya urithi. Kwa mantiki hiyo sasa, Bwana Carl von Noorden ambaye alivumbua theory au nadharia ya kalori kwamba tunanenepa kwa sababu tunazidisha kiwango cha kalori. Basi nataka nikuambie kitu kimoja. Basal metabolic rate huwa inatofautiana au huwa inategemea vitu vifuatavyo. Kwanza, inategemea umri wa mtu, inategemea jinsia, inategemea uzito wa mtu, inategemea urithi kwamba vinasaba au DNA ya mtu, inategemea na jinsia. Kwa mantiki hiyo sasa, basal metabolic rate ya kwangu, yani kiwango cha nishati kinachoendesha shughuli ambazo zisizo za hiari, shughuli ambazo zinaendelea automatic, mfano msukumo wa damu, umeng'enyaji wa chakula, mfumo wa utoaji takamwili kupitia njia ya mkojo, hizo shughuli zote zinaendelea bila kuwa na hiari yetu. Kwa hiyo shughuli hizo huwa zinapimwa kwa kutumia kipimo ambacho tunasema basal metabolic rate. Kwa hiyo basal metabolic rate tukichukua hiyo na tukachukua na nishati ambayo imetumika kuendesha matendo yasiyokuwa na hiari, tunapata jumla ya nishati iliyotumika mwilini baada ya kula aina fulani ya chakula. Lakini sasa kwa sababu basal metabolic rate ya Dr. Boaz mwenye miaka 28 inatofautiana na basal metabolic rate ya mtu ambaye ana miaka 60.
Basal metabolic rate ya Dr. Boaz ambaye ana kilo 51 inatofautiana na basal metabolic rate ya mtu ambaye ana kilo 130. Basal metabolic rate ya Boaz ambaye anaishi Dar es Salaam inatofautiana na mtu ambaye anaishi Arusha. Basal metabolic rate ya mimi ukoo wa Kitundu ni tofauti kabisa na basal metabolic rate ya ukoo wa James. Kwa mantiki hiyo sasa, huyu bwana Carl von Noorden, mvumbuzi wa nadharia ya kwamba tunanenepa kwa sababu ya kuzidisha kiwango cha kalori, alikosea kitu kimoja. Alifanya assumption ili apate jibu lake. Alifanya assumption ya kwamba basal metabolic rate ya kila mtu ni sawa. Kwa hiyo basal metabolic rate ya Dr. Boaz ni sawa na basal metabolic rate ya James na Mariam, ni sawa na mtu ambaye anaishi Arusha, anaishi Tanga, basal metabolic rate ni sawa. Hapa ndipo alipokosea. Kwa hiyo nitakueleza kwa nini basal metabolic rate is not a constant variable, lakini it is the dependent variable. Inabadilika kulingana na umri, kulingana na uzito wa mtu, kulingana na mazingira. Basal metabolic rate inabadilika. Kwa mantiki hiyo sasa, huyu aliyetuambia kwamba basal metabolic rate inafanana, alitaka apate nini? Alitaka apate nini? Kwa nini aliassume vile? Kwa sababu nishati inayotumika mwilini ni sawasawa na basal metabolic rate, nishati inayotumika kuendesha matendo yasiyokuwa na hiari unajumlisha na nishati inayotumika kuendesha matendo ya hiari. Matendo ya hiari maana yake ni mazoezi, kwa sababu ni tendo la hiari. Wewe mwenyewe unaamua naenda kukimbia, natembea, unaelewa, nachezesha mikono, ni tendo la hiari. Kwa hiyo ni mazoezi. Kwa hiyo basal metabolic rate kujumlisha mazoezi tunapata kiwango cha nishati ambacho kinatumika mwilini. Lakini tukiassume basal metabolic rate is a constant, ni constant variable. Kimahesabu tutabakiwa na kwamba kiwango cha nishati kinachotumika ni sawasawa na mazoezi. Kwa hiyo kiwango cha nishati kinachotumika is the direct proportion to exercise. Kwa hiyo ina maana, ndio maana unaambiwa kwamba wewe unakula sana lakini hufanyi mazoezi, kwa sababu ukifanya mazoezi unaongeza kiwango cha nishati kinachotumika mwilini mwako, ambavyo si kweli. Hilo jibu lilipatikana mathematically kwa kufanya assumption kwamba basal metabolic rate is the constant variables, ambayo sio kweli. Basal metabolic rate ni kazi sana kuipima. Mfano, ukipima basal metabolic rate ya Dr. Boaz ni tofauti na basal metabolic rate ya mtu mwenye kilo 120, ni tofauti na basal metabolic rate ya mtu ambaye anaishi kwenye sehemu za baridi kama Arusha. Basal metabolic rate ina depend na geographical location, ina depend na umri, ina depend na kilo za mtu, ina depend na jinsia. Kwa hiyo basal metabolic rate ya mtoto mdogo huwezi ukalinganisha na basal metabolic rate ya mtu mzima. Kwa hiyo hii ndio tatizo kubwa. Lengo tu alitaka kupata kwamba kiwango kinachotumika ni sawasawa na mazoezi. Kwa hiyo if you want to increase the total body expenditure, unatakiwa uongeze physical performance. Hicho ndicho alichodhamiria huyu bwana Carl von Noorden. Kwa hiyo alipopata mlinganyo wake, akatuambia kwamba tunakula sana, hatutumikishi mwili, ndio maana tunalea kitambi. Na nini cha kufanya? Tunatakiwa tupunguze kula, tupunguze, tufanye mazoezi, tutumikishe mwili, tunakuwa ni tiba ya kitambi. Lakini hii nadharia imekuwa ni changamoto. Kwa nini ni changamoto? Kibiolojia inakuwa na changamoto zifuatazo. Mwili wa binadamu unafanya kazi kama vile apestat ambayo ipo kwenye AC yako. Apestat ni kifaa fulani ambacho sitapenda kukieleza zaidi kwa sababu mimi sio engineer, I'm a doctor by professional, lakini nitataka tu nikwambie jinsi gani kinafanya kazi. Apestat katika AC yako inafanya kazi hivi: ubaridi ukizidi inajizima, joto likiongezeka inajiwasha. Kwa hiyo apestat kazi yake ni kuregulate the internal environment ya chumba chako. Kunapotokea na ubaridi sana inafanya nini? Inajizima. Ikitokea joto sana inajiwasha. Kwa hiyo ina operate automated, automatic. Kwa hiyo ndio maana sasa hata mwili wa binadamu uko vile unafanya kazi kama apestat ya kwenye fridge yako, apestat ya kwenye AC yako. Haufanyi kazi kama mzani kwamba unatakiwa balance chakula unachokula na chakula ambacho unatumia. Hii si kweli, haitakiwi utufikirie hivyo. Tukifikiria hivyo tunapata mambo yafuatayo. Mfano, Ukila sana, ukila chakula kingi, kuna kitu ambacho kinaitwa overfeeding study. Kuna tafiti nyingi ambazo zimefanywa. Mfano, nachukuliwa mimi Dr. Boaz najaribu kulishwa mavyakula ya kila aina ili niweze kunenepa. Nalishwa mavyakula, nalishwa mavyakula, nalishwa mavyakula. Labda nitafika kilo ngapi? Nitafika labda kilo 60, kutoka kilo 51. Nimeongezeka kilo 9 kwa sababu ya overfeeding study. Lakini siku ukiacha tu kunilisha mavyakula kiwango kingi, na mwili wangu unanisukuma kurudi kwenye kilo zangu nilizokuwa nazo, ambapo hiyo kwa kitaalamu tunaita the body set point. Kwa hiyo mwili utanisukuma vuu, narudi kwenye kilo zangu. Nini ambacho kinanipeleka kwenye kilo zangu? Ni homoni. Homoni ndizo zinazo ni drive kurudi kwenye kilo zangu. I'm not supposed to be at 60. I'm supposed kuwa kwenye 51. Kwa hiyo homoni zangu ndizo zinazo set, zinazo project kwamba natakiwa nirudi kwenye kilo kiwango gani. Kwa hiyo utakuja kuangalia kwamba ukila sana, nini kinafanyika? Ile basal metabolic rate huongezeka. Ukila, kwa mfano ukila chakula kingi, basal metabolic rate huongezeka. Na nini inachofuata? Njaa inakata. Kwa nini? Mwili huwa unajaribu kunusuru. Kuna kitu ambacho tunaita homeostatic environment. Kwa hiyo homeostasis ni uwezo wa mwili wa binadamu kuweza kuregulate matendo yote yanayoendelea mwilini. Mfano, wewe unapopita kwenye jua kali, mwili unachemka. Mwili ukichemka, nini kinachotokea? Mishipa ya damu inaanza kuambaambaa karibu ili joto litoke, unaanza kutoka jasho sana mwili. Baada ya kufanya overfeeding study nyingi sana, biolojia ikawa wazi, na huwa anasema siku zote kwamba biolojia haijawahi kubadilika, ila binadamu anaibadilisha kwa maslahi yake binafsi. Baada ya kufanya overfeeding study, ikaja kugundulika kwamba mwili wa binadamu haufanyi kazi kama mzani. Si swala tu la kubalance chakula unachokula na kuongeza chakula unachotumia na kufanya assumption ambazo zina mislead community. Kwa hiyo Bwana Calvin Norden amekosolewa sana, na amekosolewa kwa sababu ya kitu kifuatacho. Baada ya kufanya majaribio mengi ya kisayansi kwa kuwalisha watu mavyakula mengi, ijikuta kwamba ukimlisha mtu chakula kingi, mwili utajaribu kujinusuru na kiwango kingi cha chakula ambacho mwili unaupa. Kwa kuongeza kasi ya shughuli za mwili, kasi inaongezeka ili kuweza kukitumia kile chakula ambacho mwili unaulisha ili kunusuru mwili. Na kasi ikiongezeka, nini kinachofuata? Njaa inashuka ili usisukumwe tena kuendelea kula chakula kingi. Kwa hiyo mwili unajaribu kujinusuru na kitendo unachokifanya. Hivyo hivyo, unaponyima mwili kula chakula, nini kinachofanyika? Shughuli za mwili zinaanza kwenda polepole ili kuendana na kiwango cha chakula ambacho mwili unaupa. Halafu njaa inaongezeka ili kukupushi wewe uende ukale. Kwa nini haya matendo yote yanatokea kibiolojia? Yanatokea ili kuweza kunusuru mwili katika jambo lolote ambalo unaufanyia mwili wako. Ni sawa kama wewe ukifanya mazoezi, lazima utatoka jasho, mwili unajaribu kufanya cooling effect, unajaribu kutuliza mwili wako kupitia kupunguza joto katika mwili wako. Hivyo hivyo ukifika kwenye ubaridi, mwili utaanza kutetemeka, na mishipa ya damu inazama kabisa, vinyweleo vinalala ili kuweza kukunusuru wakati wa baridi. Kwa hiyo haya ni matendo ambayo yanatokea kibiolojia. Kwa hiyo basi, elimu ya kwamba tunanenepa kwa sababu ya kula kupindukia, kwa sababu hatutumikishi mwili, ni nadharia ambayo ina madhaifu mengi sana, ambayo leo ndo nitaka nikuambie madhaifu yake. Dhaifu la kwanza, mtu huyu alifananisha vyakula vyote vinafanana, yaani hakuna utofauti wa vyakula vya wanga, hakuna utofauti wa vyakula vya protini, hakuna utofauti wa vyakula vya mafuta, hakuna utofauti ya matunda na mboga za majani. Chochote ukila kinakunenepesha. Kwa mantiki hiyo sasa ndio maana tukaambiwa kwamba hata ukinywa soda hamna shida, hata ukinywa pombe hamna shida, hata ukila mkate hamna shida, ila tu usizidishe kiwango. What matters ni kwamba unazingatia kiwango ambacho umeshauriwa. Ndiyo maana yake. Hii kwa nini? Kwa nini tusiseme tu kweli kwamba kuna utofauti mkubwa, mtu akila mkate ananenepa, lakini akila cabbage hata ale debe zima hawezi kunenepa. Kuna utofauti mkubwa kati ya mtu akila aina fulani ya chakula na akila kundi fulani la chakula. Kwa hiyo Kuna utofauti. Kwa hiyo watu walikuwa kwa hiyo tukawa tunatafsiri ubora wa chakula kwa kuangalia kiwango cha kalori. Ndio maana vyakula vya mafuta tukazisema hivi vyakula hapana, vinanenepesha. Sababu ya msingi ni kwa sababu vina calories nyingi. Kwenye gramu moja unapata calories 9 ambao ni zaidi ya mara mbili ukilinganisha na vyakula vya protini na vyakula vya wanga ambao vinatoa gramu 4 kwa vinatoa calories 4 kwa kila gramu moja. Kwa hiyo kosa la kwanza ni kuvifananisha vyakula vyote vinafanana na kibiolojia katika mwili vinaenda kufanya matendo yale yale, ambapo ni tofauti. Ukiangalia vyakula vya wanga ni vyakula nambari moja ambao vinaenda kuchochea homoni ambayo tunaita fat cell fertilizer, homoni ambayo tunaita ni anabolic hormone, homoni ambayo huwa inaenda kujenga mafuta, inaenda kukutengenezea nyama uzembe na kuzuia mafuta yale yaliyohifadhiwa usiweze kuyatumia kama chanzo cha nishati ya mwili. Homoni hii inakuwa katika kiwango kikubwa sana na inakuwa katika kiwango kikubwa na kwa kasi ya ajabu, hasa tunapotumia vyakula vya wanga na sukari. Lakini vyakula vya protini vinafuata, vinasisimua mwili kumwaga homoni ya insulin katika kiwango kidogo sana. Lakini vyakula vya mafuta huwa havisisimui kabisa mwili kumwaga homoni ya insulin. Sasa kwa nini vyakula hivi vyote tukasema vinafanana? Kwa sababu ya mfanano wake tukaambiwa ni kalori, lakini kibiolojia hivi vyakula vinatofautiana. Kingine kinanenepesha sana, kingine hakinenepeshi. Hakuna mtu leo hii anaweza akanenepa labda kwa kula, kwa kunywa labda mafuta ya mzeituni au olive oil lita moja eti akanenepa. Labda ukanywa leo lita moja, kesho lita moja unenepe. Hakuna. Lakini hebu jaribu kutumia mkate leo, piga slice 10, kesho slice 10, utakuja kupima, utaniambia utakuwa na kilo ngapi. Kwa hiyo vyakula havifanani, ukiingia kibiolojia vinaenda kufanya nini? They have different metabolic responses, hasa zaidi ukiangalia makundi makubwa ya hivi vyakula. Kwa hiyo elimu ya kutuambia kwamba vyakula hivi vinafanana, hapana. Elimu hiyo ya kutuambia vyakula vinafanana na unachotakiwa tu kuzingatia ni kalori, inazidi kukuhamasisha kula vyakula ambavyo vinabomoa afya yako, inazidi kukuhamasisha kula vyakula vya viwandani. Actually, nataka nikupe siri moja. Haujawahi kusikia hata siku moja kuna bidhaa ambayo inaitwa kalori. Haujawahi hata kusikia, na hujawahi hata kusikia kuna kampuni ambayo inaitwa Kalori. Lakini kwa nini viwanda hasa vinavyosambaza vyakula mbalimbali vya sukari, vyakula mbalimbali vya wanga hasa iliyokobolewa kupindukia, kwa nini vinazidi kufadhili matukio mbalimbali? Unakuta michezo wapi wakiwa na kauli mbiu stop diabetes. Kwa nini wanazidi kupromote? Kwa sababu ni theory ambayo inazidi kuyalinda makampuni haya ambayo yanazidi kutulisha vyakula vya wanga na sukari hivi kwa wingi. Kwa mantiki hiyo, nataka nikwambie kwamba unapoambiwa kwamba what matters is how much you take in, tambua kwamba wanazidi kuhamasisha jamii itumie tu. Kwa hiyo unaambiwa kwamba wewe soda unaweza ukanywa tu lakini unywe kidogo. Unaweza ukala tu mkate lakini ule kwa kuzingatia kalori. Hapana my friend, wewe hiyo elimu inazidi kutuhamasisha kula vyakula ambavyo vinabomoa afya zetu. Kingine, kosa nyingine kubwa ambalo alilifanya ni kulinganisha kwamba BMR ya kwangu ni sawa na ya Grace, ni sawa na mtu ambaye anaishi Tanga au Arusha. BMR, basal metabolic rate, zinatofautiana. Kufanya assumption kwamba it is the constant variables na uka generalize na ukaipush moja kwa moja elimu kuja kwenye community ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo hilo ni kosa kubwa sana. Kingine, elimu hii ya kalori inatufundisha kupingana na biolojia ya miili yetu, kwamba wewe una njaa. Una njaa kabisa, njaa inakusukuma, unasema hapana, dokta wangu aliniambia nikomee calories hizi tu, aliniambia yai moja na ndizi mbili na mboga za majani, na hizi zote zinaleta calories labda kadhaa. Kwa hiyo dokta aliniambia nikomee hapa calories hizi, nikizidisha nitahama makosa ya dokta. Kwa hiyo wewe unakuwa unapingana na biolojia ya mwili wako, kwa sababu homoni zinakusukuma kula, wewe unasema mimi sitaki. Usipingane na biolojia ya mwili wako kwa kutumia elimu iliyopitwa wakati. Nimekuwa nikisema kila siku, elimu ya kuhesabu kalori ni elimu iliyopitwa wakati na imechakaa.
Na inaendelea kuhamasisha watu kuendelea kubebelea vitambi, kwa sababu utaambiwa kunywa pombe kidogo, utaambiwa kunywa soda kidogo, kula mandazi kidogo kwa kuzingatia kiwango cha kalori. My friend, bado unaendelea kuulisha mwili wako vyakula ambavyo mwili wako tayari umeshaonesha kutostahimili navyo. Mimi hata kama uchukie, lakini nitakuambia dhahiri ya kwamba mwili wako tayari umeshaonyesha intolerance na vyakula vya wanga na sukari, na njia nyepesi kabisa ni kuvipunguza hivyo vyakula. Kingine nataka nikwambie, uhifadhi, kitendo cha kuhifadhi mafuta katika mwili wako na kitendo cha kuunguza mafuta katika mwili wako ni tendo linalosanifiwa na homoni na linasanifiwa kwa umaridadi mkubwa sana. Mfano, kwa hiyo mfano labda nataka nikuulize, nikwambie kitu. Nataka nikuulize kwa nini hapa airport kuna msongamano wa watu wengi? Utaniambia kwamba hapa ku airport kuna msongamano wa watu wengi kwa sababu ndege nyingi zinatua, halafu ndege chache ambazo zinaondoka. Hutaki kujua zile ndege zinazotua wale abiria wana mihangaiko gani pale. Wewe tu unaniambia kwa sababu ndege nyingi zinatua, ndege chache zinatua. Nakuuliza kwa nini Ubungo kuna msongamano mkubwa wa magari? Kwa nini magari yamesongamana hapa Ubungo stendi? Unaniambia hapa Ubungo Terminal kuna msongamano wa magari kwa sababu magari mengi yanaingia, magari machache yanatoka. Wewe hutaki kujua kwamba kwa nini magari hapa yamesongamana. Inaweza kuwa wanakuja kufanya service mle mle wapi? Wanakuja kufanyia service mle mle kwenye kituo cha basi. Lakini wewe hutaki kujua yale magari yanafanya nini ambayo yanachelewesha magari yasiweze kuondoka pale kituoni. Kwa hiyo kuna zaidi. Kwa hiyo si jambo tu la gari nyingi zinaingia, gari chache zinatoka. Mfano labda nakuuliza kwa nini James ni mlevi? Unaniambia James ni mlevi kwa sababu anakunywa sana. Kwa hiyo tumtibu vipi ulevi wa James? Anatakiwa aache kunywa pombe. Kwa hiyo je, kama mimi unywaji wa pombe unapelekea na kwa sababu mke wangu amefariki? Je, kama mimi unywaji wa pombe unasababishwa na mama yangu kipenzi amefariki, nimekuwa desperate? Je, kama mimi unywaji wangu wa pombe unasababishwa na kwamba nimefukuzwa masomo, nimechanganyikiwa, nimeona tu basi nimejikatia tamaa? Je, kama mimi unywaji wangu wa pombe unasababishwa na nimepata pesa nyingi, nimeona sasa dunia yote ni ya kwangu, nimeanza kunywa pombe kupindukia. Je, kama unywaji wangu wa pombe unasababishwa na makundi ya marafiki ambao nimewapata sasa hivi ndio wananishinikiza kufanya hivyo? Usipoenda ndani zaidi kujua unywaji wa pombe wangu umesababishwa na nini, hautapata suluhu kwa nini huyo mtu ni mlevi. Na kama usipopata suluhu, hautapata jawabu sahihi umfanyie nini huyu mtu aweze kuacha kulewa pombe. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo hata kitambi. Ndio hivyo hivyo hata kitambi. Tunaambua kwamba tunakula kupindukia, alafu hatutumikishi mwili. Hawataki kujua nini kinachotusukuma tunakula sana. Nini kinachokusukuma iwe kwenye gari unakula, iwe kwenye TV unakula, iwe kitandani unakula, iwe kwenye foleni unakula, wewe muda wote unakula. Hawataki kujua wewe kwa nini unakula. Wanachotaka tu kufanya ni kukushinikiza wewe uache kula, wakati mwili unakusukuma ule. Kwa hiyo mimi sitapenda hata kukuambia hayo yote. Kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu hawataki kujua nini kinachokusukuma ule kupindukia. Hawataki kujua nini kinachokufanya wewe uwe mvivu wa kufanya mazoezi, ila wanataka kukukomandi tu uache kula, wanataka tu kukukomandi ufanye mazoezi. Nataka nikupe siri moja. Kitendo cha uunguzwaji na uhifadhi wa mafuta katika mwili wa binadamu kinasanifiwa na homoni. Kinasanifiwa na homoni. Kwa mantiki hiyo sasa, tukishughulika na homoni za binadamu, homoni ambazo zinahusika na kuhifadhi mafuta na kuunguza mafuta, tutaweza kutibu tatizo la kitambi. Ndio maana sasa tukasema kwamba nikiwa na homoni mkononi mwangu ambazo okay, sasa homoni hizi nikiwa nazo mkononi mwangu, nikiwa na homoni ya insulin, nikiwa na homoni ya leptin, nikiwa na homoni ya cortisol, nikiwa na homoni ya ghrelin na thyroid hormone zikatoka kwenye muhimili wake, hakuna mtu leo hii ambaye anaweza kuwa mwembamba. Labda nitaka nikwambie, homoni ya insulin kazi yake kubwa ni nini? Kazi kubwa ya homoni ya insulin ni kutunusuru wakati sukari imezidi katika damu. Sukari inapozidi, Homoni ya insulini iko kama trafiki ambayo anaangalia hakuna gari lolote linalosababisha msongamano. Lakini trafiki huyu ambaye namzungumzia ni trafiki wa maliasili. Trafiki wa maliasili si muda wote anakuwa barabarani. Trafiki wa maliasili huwa yuko sehemu amekaa. Akiona gari ambalo linaonekana analipiga mkono, analiweka pembeni. Kwa hiyo hata homoni ya insulini ni kama trafiki wa maliasili katika mwili wa binadamu. Huwa si muda wote huwa anaambaa kwenye damu, huwa anamwagwa kwenye damu na kongosho kutoka kwenye beta cells pale tu panapotokea na kwamba kuna kitu ambacho kinachochea umwagaji wake. Na nini? Ni chakula. Kwa hiyo chakula ndiyo kichochezi nambari moja ambacho kinachochea homoni ya insulini imwage kwenye damu. Na homoni hii huwa inakuja kutunusuru sukari iliyozidi katika damu. Kwa hiyo sababu mwili wa binadamu unahitaji tu gramu 5 ya sukari katika lita 5 za damu ambazo zinakadiriwa kwa mtu mzima. Lakini pale tu inapozidi gramu 5 ambayo ni approximation na kijiko kimoja, ikizidi tu pale homoni ya insulini inamwagwa, inaenda kuchukua ile sukari iliyozidi, inahifadhiwa katika mfumo wa mafuta kwa kiwango kikubwa na kiwango kidogo sana katika mfumo wa glycogen. Kwa nini Mungu alituumba hivi? Alituumba hivi kwa sababu kiwango cha sukari kikizidi tu zaidi ya kile kiwango kinachotakiwa, zaidi ya kijiko kimoja, zaidi ya gramu 5 katika lita 5 za damu, huwa ile sukari iliyozidi huwa inaweza kusababisha au huwa inasababisha mpambano wa kikemikali kati ya chembe nyekundu za damu na sukari ambayo tunaita kwa kitaalamu glycation. Kwa hiyo ule mpambano, ndio maana wagonjwa wa kisukari huwa tunapima kitu kinaitwa glycated hemoglobin au hemoglobin A1C. Hiki ni kipimo ambacho tunaonyesha jinsi gani sukari imeathiri chembe nyekundu za damu kwa muda wa miezi 3. Kwa hiyo kwa nini tunapima hivyo? Kwa sababu sukari ikizidi tu kwenye damu huwa inasababisha mpambano wa kikemikali. It can cause chemical reaction with red blood cells. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha hilo, Mungu akatuwekea homoni ya insulini ambayo inatunusuru. Sasa inatunusuru namna gani? Inaenda kutunusuru kwa kuchukua ile sukari na kuhifadhi. Malengo ya homoni ya insulini ni nzuri tu, ni mazuri tu. Malengo yake makubwa ni kwa sababu inachukua ile sukari iliyozidi kwenye damu, inahifadhi katika mfumo wa mafuta kwa matumizi ya baadaye, na inahifadhi nyingine katika mfumo wa glycogen kwa matumizi ya baadaye. Lakini kumbuka mwili huwa unahifadhi kiwango kidogo katika mfumo wa glycogen. Ndio maana tunasema glycogen is the storage tank of excess what? Of excess sugar in your blood. Kwa hiyo mwili huwa una storage tank mbili za nishati. Storage tank ya kwanza ni glycogen. Storage tank ya pili ni mafuta. Kwa hiyo sasa tumepata storage tank mbili za nishati ya mwili. Ni sawa kama wewe una surplus food katika nyumba yako, yani una chakula ambacho kimezidi. Una magala mawili, gala la kwanza na gala la pili. Gala la kwanza ni dogo, gala la pili ni kubwa. Lakini ukipata uhaba wa chakula utaanza na gala la kwanza, unakuja gala la pili. Hivyo hivyo hata mwili wa binadamu huwa tuna hifadhi ni sukari iliyozidi katika mfumo wa glycogen katika limited amount na katika mfumo wa mafuta katika unlimited amount. Sasa inatokea hivi, glycogen tanki ni sawa na hela iliyoko kwenye pochi yako. Sijui hapa nina pochi. Glycogen tanki ni sawa na hela iliyoko kwenye pochi yako. Pale unapofika sehemu umekipenda kitu, utatoa hela pale pale unanunua. Kwa hiyo hela inayobebwa kwenye pochi ni limited amount. Huwezi ukabeba milioni 10 kwenye pochi, huwezi ukabeba milioni 20 kwenye pochi. Lakini ukipata hela milioni 10 utaipeleka wapi? Utaipeleka benki. Kwa hiyo benki ni storage tanki, ni sawa na mafuta. Kwa hiyo mwili ukihifadhi sukari iliyozidi katika mfumo wa glycogen, maana yake ni sawa kama hela uliyoiweka kwenye pochi. Mwili ukihifadhi sukari iliyozidi katika mfumo wa mafuta ni sawa kama hela yako uliyoiweka benki. Sasa pale unapokutana na dharura ndogo ndogo, utaanza kutumia kwanza glycogen kunusuru mwili, halafu ndipo uyafuate mafuta. Ndio maana sasa hela ambayo umehifadhi benki huwa ina mizunguko.
Unatakiwa ukapange foleni, unataka utoe milioni 10, unatakiwa ukapange foleni, unataka sijui ufanye nini, mara ongea sijui na customer care manager sijui nini, mara wanaangalia sura yako ndo hiyo, kwa sababu unataka kuchukua burunguti kubwa la hela. Kwa hiyo hivyo hivyo hata mwili unapotaka unapopata uhaba sasa wa nishati, unaanzia wapi? Unaanzia kwanza na storage tanki ndogo, unaanzia kwanza na glycogen. Mwili huwa unaweza kuyafuata mafuta mpaka pale ukae masaa 12 bila ya kula, kwa sababu homoni ya insulin inakuwa katika kiwango cha chini sana kuruhusu yale mafuta yaunguzwe. Kwa hiyo nataka tu nikwambie kwamba ndio maana ni kazi sana kuyaunguza mafuta yaliyohifadhiwa, kwa sababu lazima kwanza tutumie glycogen pale panapokuwa na uhaba, halafu ndipo tuyafuate yale mafuta yaliyohifadhiwa. Ndio maana sasa ni kazi sana kuifuata hela ya benki hadi hela iliyoko kwenye pochi iishe. Tunaelewana? Kwa hiyo sasa, kwa sababu ni kazi, tufanye nini ili tuweze kunusuru mwili? Homoni ya insulin huwa inahifadhi mafuta, si tu inahifadhi mafuta, pia inayazuia yale mafuta yaliyohifadhiwa mwili usiweze kuyatumia. Kwa hiyo yenyewe tu huwa ndio maana tunaita it is anabolic hormone, it the fat cell fertilizer. Yaani yenyewe inahifadhi mafuta basi, inajenga mwili tu, inarundika mafuta, inarundika na kuyalock yale mafuta yasiweze kuyafuata. Na nini ili tuweze kuyafuata haya mafuta, lazima hii homoni tuishushe. Tusipoishusha mwili wako utaendelea kuhifadhi mafuta. Na kibaya zaidi, tunakula vyakula ambavyo vinachochea hii homoni imwagwe kwa wingi na kwa wingi na kwa wingi na kwa wingi. Kuna homoni nyingine ambayo inaitwa leptin. Leptin ni homoni ambayo inatolewa au inamwagwa na adipose tissue, na sehemu ambapo mafuta yanaenda kuhifadhiwa. Kwa hiyo mafuta pale yanapohifadhiwa yakizidi kiwango, kuna homoni ambayo huwa inatunusuru sisi tusiendelee kunenepa. Kwa hiyo kuna homoni ambayo inatunusuru, ambayo inahifadhi mafuta, na kuna homoni ambayo inatunusuru tusiendelee kunenepa. Kwa nini? Kwa sababu binadamu unatakiwa uwe mwepesi, uweze kumkimbia nyoka, uweze kumkimbia simba, uweze kumkimbia mtu yeyote ambaye anataka kukudhuru. Hii ni adaptation features. Hii ni sifa ya binadamu kwamba tunatakiwa tuwe wepesi ili tuweze kuwakimbia maadui. Lakini kwa sababu kuna homoni ya insulin ambayo inatunusuru vile, lakini kuna homoni nyingine ambayo inaenda kuambia mwili, oh, umetosha kuhifadhi mafuta, inakata njaa halafu inakwambia umeshiba. Kwa hiyo ni homoni ambayo huwa inaenda kuutaarifu ubongo umeshiba. Kwa hiyo homoni ya insulini ikihifadhi mafuta mengi, kuna homoni ya leptin inamwagwa kwenda kuutaarifu mwili umetosha kuhifadhi mafuta, umeshiba. Kwa hiyo kuna homoni ambayo inahifadhi mafuta na kuna homoni ambayo inatunusuru tusiendelee kuhifadhi mafuta ambayo inaitwa leptin. Lakini kuna homoni nyingine ambayo inaitwa cortisol. Cortisol pia ni homoni ambayo huwa inatunusuru popote pale panapokuwa na hatari. Umeona nyoka, ukiona nyoka lazima sukari nyingi imwagwe kwenye damu, lazima pupils dilate upate mwanga wa kutosha uweze kumkimbia adui, lazima mapigo ya moyo yaongezeke ili uweze kupata damu ya kutosha ukimbie adui. Kwa hiyo sasa homoni ya cortisol endapo ikimwagwa kwa wingi kutoka kwenye tezi ya adrenal gland, ya adrenal cortex, inaweza inasababisha homoni ya insulini imwagwe ili kuja kuhifadhi sukari ambayo imemwagwa kwenye damu. Kwa hiyo homoni ya cortisol inaweza ina affect mrundikano wa mafuta katika mwili in indirect way. Inaenda kuongeza sukari alafu inasababisha insulini kupanda na matokeo yake unanenepa. Lakini kuna homoni nyingine ambayo ghrelin. Ghrelin ni hunger hormone. Ni homoni ambayo ina regulate hunger. Unaambiwa kwamba katika ubongo wa binadamu kuna kitu kinaitwa appetite ambayo kazi yake hii ni kuregulate hunger. Hii ndio inayokuambia kwa hiki kiwango cha chakula umetosha, hiki umetosha. Kuna homoni nyingine thyroid. Thyroid ndio inayo control the basal metabolic rate. Ina control speed ya shughuli za mwili. Ndio maana watu wengi wenye vitambi unakuta yeye ni kusinzia sinzia tu, yani yuko draws, feel, yani ana feel, yani kichwa kiko kizito, hawezi kuconcentrate, the ability to think and concentrate. Basi tunaona kumbe swala la kitambi ni swala la homoni na si swala tu la kula kupindukia na si swala tu la kutofanya mazoezi. Kwa hiyo sasa Kama tumeona homoni ya insulini inapokuwa kwa wingi katika mwili wa binadamu inakusababisha uhifadhi mafuta tu na usiweze kuunguza mafuta, hata kama ufanye mazoezi wewe unalia unagaragara. Homoni ya leptin inapokuwa haifanyi kazi, homoni ya leptin inapokuwa haifanyi kazi, huwezi ukajizuia na njaa. Unakuwa na njaa kali ambazo hazizuiliki, kwa sababu ni homoni ambayo inatunusuru ili tusiweze kula kupindukia, tusinenepe. Kwa sababu kama sasa haiwezi kutunusuru kula kupindukia haiwezi kutunusuru tusinenepe, tutanenepa bila kizuizi. Homoni ya cortisol sambamba na hivyo hivyo na yenyewe inanenepesha. Ghrelin na yenyewe ni hunger hormone. Ikitoka kwenye normal range lazima tunenepe. Mtu mwenye hypothyroidism yuko more likely kunenepa kupindukia bila sababu za msingi. Sasa kuna watu ambao hata hawana magonjwa ya msingi sana kama hypothyroidism ambayo yanasababisha mtu ananenepa, lakini wana matatizo more likely kwa sababu ya hizi homoni insulin na leptin. Watu wengi wenye vitambi wana kitu ambacho tunakiita insulin resistance na leptin resistance. Yaani insulin haifanyi kazi yake ya kama ambayo tunakusudia, leptin na yenyewe haifanyi kazi yake. Kwa hiyo nini kinachotokea? Unakuwa unanenepa, unakuwa na njaa kali ambazo hazina kizuizi. Kwa hiyo ndio maana sasa nitakapokukuta wewe una kitambi una kilo 120, nikakwambia wewe njia ya kukusaidia wewe ni kuacha kula na kufanya mazoezi, naenda kinyume na mwili wako ulivyo, wewe tayari hapo ni mgonjwa. Kwa hiyo ili tuweze kutibu mzizi wa tatizo, kula kupindukia ni dalili, alafu mwili kuwa mzito, kutofanya mazoezi ni dalili za kitambi. Kuna kitu ambacho kinaendelea chini ya uvungu. Ni nini hicho? Ni homoni zako zimetoka kwenye muhimili wake. Kuna tafiti moja ilifanyika kutaka kujua kwamba je, kitambi ni swala la homoni au ni swala la kula kupindukia. Kuna mgonjwa mmoja ambaye alikuwa na pancreatic tumor ambayo ni insulinoma. Alikuwa na uvimbe ambao unamwaga homoni ya insulini kwa wingi sana katika mwili wake. Wakawa wanashangaa, huyu mtu kwa nini anazidi kunenepa wakati tunampunguzia chakula? Kwa hiyo despite of reducing the caloric intake, huyu mtu alikuwa na unexplained weight gain. Wakawa wanashangaa, kwa nini huyu mtu ananenepa hata kama sisi tunampunguzia chakula? Kumbe hawakujua ule uvimbe ambao unaitwa insulinoma ulikuwa unamwaga kiwango kingi cha homoni ambayo huwa inaenda kujenga mafuta. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba mtu unapokuwa na uvimbe kwenye kongosho, unakuta kwamba kongosho linamwaga homoni ya insulini kwa wingi ambayo ni inanenepesha. Huyu mtu atanenepa hata kama ukimpunguzia chakula. Hii ni mfano wa kwanza kwamba kitambi ni swala la homoni. Pia kuna mgonjwa mwenye kisukari aina ya kwanza. Ukimchukua mgonjwa mwenye kisukari aina ya kwanza, mtoto mdogo labda ana miaka 6 ndo amegundulika, utamkuta iko cachexic, yani amekonda, mbavu zote ziko nje. Lakini kwa nini anakonda? Kwa sababu anakuwa na unexplained weight gain, anakuwa ana lose weight, ana lose weight, ana lose weight, ana lose weight. Mfikiri kwa nini mwanangu hapaongezeki uzito, anakonda, mbavu nje, kiu za kali hivi, anakojoa mara kwa mara. Nini sababu? Kumbe homoni ya insulin haipo kwenye normal range. Homoni ya insulin haipo kwenye damu, haipo kwenye damu. Kwa hiyo kama haipo, huyu mtu atakonda, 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 kwa sababu ni homoni inayonenepesha. Hana huyu mtu mwenye kisukari aina ya kwanza. Kwa hiyo baada ya kumwanzishia tu sindano, ndani ya miezi mitatu mingapi, unamwona mtoto wako nyama zimeanza kujengeka, ameanza kunenepa, anaanza kunenepa, anaanza kuongezeka kilo. Kwa sababu gani? Homoni ya insulini inanenepesha. Kuna tafiti nyingi pia, kuna baadhi ya watu ambao wanatumia dawa ambazo tunaziita steroid, wanatumia dawa ambazo steroid hizi kama prednisolone, hydrocortisone, sijui nini, ni dawa ambazo wanakuwa wanazitumia labda kwa sababu mbalimbali ambazo wamepewa. Dawa hizi pia zimeonyesha kwa kiwango kikubwa kwamba zinaenda kuwatengenezea kitambi, trunk obesity, buffalo hump, moon face na mambo mengine mengi ambayo yanatokana na mlundikano wa mafuta katika mwili wao. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa, kumbe hakuna mtu ambaye ni mwembamba endapo nikiwa na homoni ya insulini mkononi mwangu. Mtu yeyote mwembamba nikimdunga homoni ya insulini ananenepa.
Hakuna mtu yoyote ambaye hata nenepa hata kama nikimnyima chakula, kama naendelea kumpampu na homoni ya insulin. Ndio maana yule mtu ambaye alikuwa na insulinoma, the pancreatic tumor, uvimbe kwenye kongosho, alikuwa anaendelea kutengeneza homoni ya insulin kwa kiwango kikubwa, hata baada ya kuendelea kumnyima chakula, huyu mtu aliendelea kunenepa, kunenepa na kunenepa. Utaelewa kwa sababu gani? Homoni ya insulin ndio inaonenepesha. Kwa hiyo utaona pia watu wengi ambao wanatumia dawa mbalimbali ambazo zinaitwa steroid, hydrocortisone, prednisolone. Hizo ni dawa ambazo ni industrial made, lakini zote hizo ni cortisol derivative, ni aina ya cortisol. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa, kitambi ni swala la homoni, si swala tu la kula kupindukia na kutofanya mazoezi. Ndio maana nasema hivi, nikimkuta mtu ni mlevi, nikamwambia wewe ni mlevi kwa sababu unakunywa kupindukia, na tukutibu vipi? Tunatakiwa tukuzuie kunywa, lakini hatutaki kujua nini kinachokusababishia wewe uwe mlevi kiundani. Tukijua chanzo, tutautibu mzizi wa tatizo. Hivyo hivyo na kitambi, tunaambua tunakula kupindukia, hatufanyi mazoezi. Nini cha kufanya? Acha kula, fanya mazoezi. Sasa tunaenda kinyume na biolojia ya miili yetu, kwa sababu miili yetu inatusukuma tule, miili yetu inatusukuma tuwe wavivu wa kufanya mazoezi. Una kilo 130, misuli inauma, magoti yanauma, ufanye mazoezi gani? Hiyo ndio sababu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa tufanye nini ili tuweze kuinusuru jamii? Homoni zetu zimetoka kwenye normal range kwa sababu ya kula vyakula ambavyo vinasambaratisha homoni zetu, na tunasukumwa tule kupindukia, tunenepe, tuwe wavivu wa kuitumikisha miili yetu. Kwa mantiki hiyo sasa nataka nikwambie kuanzia leo unatakiwa uamini kwamba swala la kitambi si swala la kula kupindukia na si swala la kutofanya mazoezi. Mazoezi yana kazi nyingi sana. Yanaimarisha ubongo wako, yanaimarisha usingizi wako, yanaimarisha mzunguko wa damu, yanaimarisha upumuaji, yanaimarisha shughuli nyingi katika mwili, lakini si swala la kupunguza uzito. Mazoezi yana kazi nyingi, lakini si swala la kupunguza uzito. Nataka tu nikwambie kwamba tukishughulika na homoni tukazirudisha katika muhimili wake, kwa kuangalia ni vyakula gani ambavyo vinafanya homoni iwe juu na ni vyakula gani ambavyo tukivirekebisha homoni zetu zinarudi kwenye normal range, hakuna mtu ambaye anaweza akaendelea kumiliki kitambi na hakuna mtu ambaye anaweza kuendelea kuongezeka uzito kila kukicha. Nataka tu nikwambie kwamba fuatilia masomo yetu yajayo. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Hakikisha unatembelea katika ukurasa wangu wa Facebook Dr. Boaz Mkumbo MD, na pia tembelea katika akaunti yangu ya YouTube, subscribe ili kila tunaporusha matangazo yetu yanayohusu masomo yetu uwe unapata taarifa moja kwa moja kupitia simu yako ya kiganjani.